بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita ya kitabu TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني kwa sharh ya فضيلة الشيخ محمد ابن سعيد رسلان حفظه الله تعالى، tulitaja dalili katika sunna za masala ya al-udhru bil jahl na maneno ya wanaovyuoni ya ziada katika swala hili kama alivyoeleza Sheikh Raslan hafidhahullah. Na leo biidhnillah taala tutaendelea katika swala hili, na Allah akituwezesha tutajaribu kulimaliza biidhnillah taala. قال الشيخ رسلان حفظه الله: فالواجب قبل الحكم بالتكفير أن ينظر في أمرين. واجب kabla ya kuhukumu kumkufurisha mtu yoyote kutizamwe mambo mawili. Al-amru al-awwal dalalatu al-kitabi was-sunnah ala anna hadha mukaffirun lialla yaftari ala Allah al-kadhib. Jambo la kwanza ni kutizama adilla za Qur'an na Sunna kuwa hili suala ambalo atataka mtu kulitaja kuwa mtu alilifanya na ni kufuru ya kumtoa katika Uislamu iwe na dalili, qala Allah qala rasulu, kuwa suala fulani ni kufuru, ili mtu asimzulie uongo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, akawa atamkufurisha mtu kwa jambo ambalo hafai kukufurishwa nalo. Kwa mfano tukizungumzia katika kabair dhunub, as-sariqa, wizi. Dhambi hii ya wizi ukija katika dalili za sheria, sheria haijamtoa anayefanya wizi katika Uislamu. Kwa hivyo huwezi wewe leo ukasimama ukasema huyu nimemkufurisha kwa sababu ni mwivi. Utaambiwa lete dalili katika Qur'an na Sunna kuwa mtu anayefanya hivyo ni kafiri. Usawa ni kusema huyu amefanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini haijafikia hadhi ya kumtoa katika Uislamu. Kwa hivyo ni lazima mwanzo uangalie dalalatul kitabi wa sunna ala anna hadha mukaffir. Athani انطباق الحكم على الشخص المعين بحيث تتم شروط التكفير في حقه وتنتفي الموانع. Baada ya kujua hukumu ya kile kitendo kuwa ni kufur kwa mfano, sasa kushukisha ile hukumu kwa fulani katika Uislamu ili umhukumie kuwa ametoka katika Uislamu, ni lazima mwanzo iwe ile hukumu itawiana na mtu kama huyu, bimaana masharti ya kumkufurisha yatimie kwa mtu yule na kuondoke vizuizi vinavyozuia wewe kumkufurisha. Pengine mtu aweza kuuliza katika masharti ni yepi? Sheikh Raslan hafidhahullah akasema, wa min ahammi shurut an yakuna aliman bimukhalafatihi allati awjabat kufrahu. Katika masharti muhimu ni kuwa yule anayefanya kile kitendo cha kufuru awe yuwajua kuwa ule mukhalafa anaofanya utamwajibishia yeye kuingia katika ukafiri. Liqaulihi ta'ala, Waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Fashtarata lil'uqubati bin-nar an takuna al-mushaqqatu lirrasuli min ba'di ma tabayyana lahu al-huda au min ba'di ma yatabayyana al-huda lahu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti hapa ili amuadhibu mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na moto wake ni kuwa aasi baada ya kubainikiwa na uongofu, ashajua haki, baada ya hapo akafanya kusudi, huyo ataadhibiwa. Walakin kuna suala hapa, hal yushtaratu an yakuna aliman bima yatarattabu ala mukhalafatihi min kufrin au ghayrihi, au yakfi an yakuna aliman bil mukhalafati wa in kana jahilan bima yatarattabu alayha? Suala hapa ni kuwa kwa mfano mtu yuwajua kuwa hili tendo ni ovu, ni makosa mimi kufanya hivi, lakini hajui kuwa natija yake itampelekea yeye kutolewa katika nini? Uislamu. Je, ni sharti awe yuwajua natija ya lile kosa ama yatosheleza yeye kujua lile kosa? Sema aljawabu thani, ay anna mujarrada ilmihi bilmukhalafati kafin fi alhukmi bima taqtadhi, yatosheleza mtu kujua kuwa kile anachokifanya ni makosa, kuwa hukumu inaomfuata itakuwa ni yenye kubandikwa kwake yeye, hata kama hajui kuwa baada ya kufanya kosa hili nitafanyika kadhaa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam awjaba al-kaffarata ala al-mujami' fi nahari Ramadan li'ilmihi bil-mukhalafati ma'a jahlihi bil-kaffara. Yule sahaba aliyeteleza akafanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, yeye alikuwa yuwajua kuwa ni kosa. Alivyokuja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, halaktu, mimi mmeangamia. Kwa hivyo alikuwa yuwajua kuwa kile kitendo anachokifanya ni makosa, lakini alikuwa hajui kuwa baada ya hapo kuna kuatilia mtumwa huru, kama huna kuna kufunga miezi miwili, kama huwezi kuna kulisha maskini 60. Huyu bwana alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuwa hukumu yake sasa ni atilie mtumwa huru au kadha au kadha. Lakini je, ilikuwa ni sababu yeye kuachwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hal tajidu raqabatan, je wapata mtumwa umwatilie huru? Qala la. Hakumwambia kwa kuwa ulikuwa hujui wewe kama kuna kuatilia mtumwa huru basi haina neno, la, bali alimuuliza hivi, siwezi. Waweza kufunga miezi miwili mfululizo wewe? Asema siwezi. Ikiwa hii moja inamshinda, fanya hivi, miezi miwili ataweza? Sema siwezi ya Rasulullah. Wapata chakulisha maskini 60? Yule bwana akasema la, pia sipati, hana lolote. Mtume sallallahu akamwambia kaa hapa. Mara zikaletwa tende kikapu nyingi sana, akamwambia tukua hizi, nenda kalishe maskini 60. Akasema a'la afqari minna ya Rasulullah, kuna mafakiri kama sisi? Hakuna hapa Madina mtu maskini kama mimi na watu wangu. Mtume salama akacheka akamwambia nenda kale wewe na watu wako. Basi hana lolote. Almuhimu ashahid katika hiki kisa ni kuwa huyu bwana alifanya lile kosa akijua ni kosa, lakini hakujua kuwa kosa lile lina adabu gani atapewa. Kwa hivyo sio sharti mtu yuwajua kuwa kuzini ni makosa, akishazini akishikwa asema lakini sikujua kama watu wapigwa fimbo 100 ama mjeledi 100. Atambua kwa vile ukujua wewe sasa wewe unsamehewa. Na kitu kama hicho hakuna kitu kama hicho. Hata katika kanuni zenu hizi kanuni za kibinadamu, eti uende barabarani wewe ukaanze kumwaga maji yako pale, ukishikwa Useme wajua mimi sikujua kama ukifanya hivi washikwa, lakini ulikuwa wajua kuwa nini ni kosa, sio? Huwa wasamewa? Hawasamei, sio? Hawa wameichukua hii katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kipande hiki, kuwa mtu kutojua natija ya kosa lake haijamaanisha kuwa lile kosa atafanya nini, atasamehewa. Hii nafikiri ieleweka. Tayeb. قال هنا ولأن الزاني المحصن العالم بتحريم الزنا يرجم. Mzinifu ambaye ashaoa au ashaolewa akizini akijua kuwa zinaa ni makosa, huyu atapigwa kwa mawe mpaka auawe, ndio hukumu yake. Wa in kana jahilan bima yatarattabu ala zinahu, hata akiwa ni jahil hajui natija ya ile zina aliyoifanya nini. Warubama law kana aliman ma zana, huenda labda angelikuwa yajua kuwa atapigwa mawe asingezini, lakini hilo pia halimtoshelezi yeye kuwa mimi sikujua kama watu wapigwa mawe, lakini ulikuwa wajua zina ni haram. Najua ni haram, lakini sikujua kama watu wapigwa mawe paka wauawe. Hii haijamtosheleza yeye kuwekwa mbali na nini, na adhabu hii. Nafikiri kwa wazi. Tayib. Kwa hivyo mtu akifanya kufuru kisha seme sikujua kama mtu akifanya hivi atolewa katika Uislamu, yatosheleza kuwa wewe wajua hii nini ni dhambi. Qala wa min almawani' min at-takfiri an yukraha 'ala al-mukaffir, katika vizuizi vya mtu kutokufurishwa ni mtu kulazimishwa kufanya jambo la kufuru. Liqauli ta'ala man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allah wa lahum 'adhabun 'adhim. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kuwa illa man ukriha, ikiwa mtu atatenzwa nguvu, kwa mfano atamke neno la kufuru kama ilivyompata nani, Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu wa arda. Maadamu imani imetulizana ndani ya moyo wake, huyu hahukumiwi kuwa nani, ni kafiri. Wa min almawani'i an yughlaqa alayhi fikruhu wa qasduhu bihaythu la yadri ma yaqulu li shiddati farahin au huznin au ghadabin au khawfin wa nahwi dhalika. Katika vizuizi ni pale mtu kufunikwa fikra yake na makusudio yake, hajijui anachokisema, imma kwa furaha nyingi au kwa huzuni au kwa ghadhabu au kwa hofu. Liqauli ta'ala walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum. Kwa hivyo kinachotizamwa ni kile mtu alichokusudia, wala sio kile ambacho ameteleza, kwa sababu katika sababu tulizozitaja, na hili lina ushahidi katika sunna. Na mwisho wa aya walakin ma ta'ammadat qulubukum, Allah akasema nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima. Bimaana ikiwa mtu atakosea bila ya kukusudia, huyo amesamehewa kwa kosa lake. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. وفي صحيح مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته. Allah ana furaha zaidi, na hapa kuna kuthibitisha sifa ya farah kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama yaliqu bijalalihi. Anapotubia mmoja wenu, Allah hufurahi zaidi kuliko mmoja wenu ambaye ana mnyama wake yuko katika safari, biardhin falatin, katika jangwa. Jangwa mfano wake ni kama bahari.
Ukiwa katikati ya bahari, ingawa bahari ina hatari pia, na katikati ya jangwa, kisha ukakosa kila kitu, hakuna namna, wewe wakwenda tu. Kama vile katika bahari, ikiwa uko juu ya chombo chako kikazama na huoni kulia, kushoto, mbele, wala hujui uelekea wapi, wewe nkungojea nini? Mauti yako tu. Kama mpapa atakuja, kama nyangumi, kama utazama ufe, kama mfano wake. Sasa huyu wasafiri katika jangwa, njiani akapumzika, akifungua macho mnyama wake hayuko, na yule mnyama juu yake kuna chakula chake na maji yake na kila kitu. Akimtizama hamuoni, akakata tamaa, ajua mimi sasa hivi kilichobakia nini? Ni mauti. Akaenda chini ya mti akalala. Qad aisa min rahilati, ashakata tamaa kwa yule mnyama wake atampata tena. Fabainama huwa kadhalika idha huwa biha qa'imatan indahu, mara katika hali kama ile akilala, akiamka amuona ngamia wake huyo amesimama mbele yake. Wewe waonaje? Chombo kinzama baharini, mara waona meli yapita. Hauhitaji mikrofoni kupiga fujo wasikie wale juu. Utapiga ukelele wewe mpaka yule captain kule juu atasikia wakuokoe, sio? Na huyu amuona ngamia wake mbele yake. Fa akhadha bi khitamiha, akamshika zile kamba zake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha kwa furaha kubwa akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Alikuwa atakusema Allahumma anta rabbi wa ana abduk, ewe Mola wangu, wewe ndiye Mola wangu mlezi na mimi ni mja wako. Kwa furaha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakosea akasema Allahumma anta abdi, ewe Mola wangu wewe ni mja wangu, wa ana rabbuk, na mimi ni Mola wako. Asema akhtaa min shiddati alfarah, kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo amekosea. Bimaana yawezekana mtu kuwa na furaha mpaka afanye nini? Akawa ile fikra yake haifanyi kazi. Na wengine hughadhibika mpaka ikawa fikra yake haifanyi kazi, lakini sio ndio iwe sababu Eti yake akikasirika amtukana Allah, umkosa wengine, si umtukane mkeo ama umtukane fulani ama fulani, wewe huna mwingine kumtusia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake. Kishakuulizwa kwa nini? Nilikuwa na hasira. Si kila wakati ni ile hasira ambayo mtu hajijui kile anachokitamka. Kwa hivyo kuna ahwal ambazo ni vizuizi vya kumfanya mtu aitwe kuwa ameingia kwenye nini? Kwenye kufuru. Wa min almawani'i aidan an yakuna lahu shubhatu ta'wilin fil kufri, pengine mtu ana shubha katika vizuizi katika jambo la kufuru, bihaithu yadhunnu annahu ala haqqin, adhania yeye yuko katika haki, kama wanaoabudu maiti katika hii miji sufi. Wao hutuita sisi vijisalafi, sisi tunasema miji sufi haya wasighat mubalagha, ingawa tumia dharau, sisi tuwakubwisha, nukabiruhum, tuwafanya wakubwa miji sufi. Wao wale wanaoabudu wale maiti na kuwaomba, wao wadhania wako katika haki, sababu wamepotezwa na kufinikwa kabisa kila njia wasisikie ile haki na kuiona. Tayib, lianna hadha lam yata'ammad al-ithma wal mukhalafa, haja kusudia yeye madhambi wala haja kusudia kumkhalifu Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu dakhilan fi qawli ta'ala walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum. Kwa hivyo hawakukusudia kwa nyoyo zao, wengi wao, sio wote. Kuna wale wajuaji, wajua wale waingia kwenye kufuru. Ama yule ambaye hajui, yeye ni mfuasi, anaona yeye wafuata tu taklidan, huyo hatuwezi kumwambia kuwa ameingia kwenye nini, kwenye ukafiri. Walianna hadha ghayatu juhdihi fayakunu dakhilan fi qawli ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hii ndio juhudi yake kubwa, ajiona yuko kwenye haki. Qala fi al-Mughni wa in istahalla qatl al-ma'sumin wa akhdha amwalihim bighairi shubhatin wala ta'wil Fakadhalika yani yakunu kafiran wa in kana bitawilin kalkhawariji. Faqad dhakarna anna akthara alfuqaha lam yahkumu bikufrihim ma'a istihlalihim dima'a almuslimina wa amwalahum wa fi'lihim dhalika mutaqarribina bihi ila Allah ta'ala. Ibn Qudama rahmatullahi alayhi sema ikiwa mtu atahalalisha kumuua mtu ambaye ni maasum, haifai kumwaga damu yake na kuchukua mali yake bila shubha yoyote wala ta'wil, huyu pia huingia katika nini? Kufru. Ama ikiwa kwa ta'wil, kwa tafsiri ambayo ni ya makosa, kama wanavyofanya nani? Khawarij. Sumu bihadha al-ism likhurujihim ala al-imam Ali radhiyallahu anhu. Hawa khawarij wameitwa khawarij kwa sababu ya kutoka nje ya taa ya kiongozi wao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Wanazalu bi ardhin yuqalu lahu Harawra, wakashukia sehemu inaitwa Harawra, fasummu bil Haruriyya, pia wakajulikana kama jina la al-Haruriyya. Kwa hivyo ukisikia khawarij, ukisikia Haruriyya, wote ni wamoja. Wa humu alladhina yukaffiruna ashab al-kaba'ir, na hawa ndio wale wanaowakufurisha wanaofanya madhambi makubwa. Wayaquluna biannahum mukhalladuna fi an-nar, wasema hawa watakaa milele motoni. Kama yaqulun bilkhuruji ala a'immati al-jawr, kama wanavyosema pia yajuzu kutoka njia taa ya viongozi ambao ni madhalim. Wa anna al-imamata jaizatun fi ghairi Quraish, na kuwa uongozi pia wajuzu kwa khalifa kuwa sio katika Makuraish. Wa hum yukaffiruna Uthman wa Ali radhiyallahu anhuma wa Talha wa Zubair wa Aisha radhiyallahu anhum wa yu'azzimuna Aba Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Ingawa hapa napenda kutanabaisha jambo, hao makhawarij wa asri hii hawamkufurishi Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo wakiambiwa nyinyi makhawarij, sisi tukisema Ali ni kafiri, lakini msemo mwingine aitwa Ahmed kafiri na Muhammad na Abdullah. Si lazima useme Ali ibn Abi Talib ni kafiri ndio wewe katika makhawarij, la. Muislamu yoyote ambaye si kafiri ukamkufurisha, wewe itikadi yako na misingi ya itikadi yako ni kama nani? Kama ya wale. Lau kama Ali angelikuwa yuko leo, nyinyi mngemuita kafiri. Mnifahamu nazungumza nini? Naam. Na pia jambo muhimu la kufahamika kuwa si lazima uwe na kila itikadi ya makhawarij ndio itwe khariji. Moja tu pekee yake yatosheleza. Moja tu ukiwa nayo waingia kuwa wewe ni katika khawarij, kama alivyosema Ibn Hajar rahmatullah ta'ala katika Fathul Bari, yatosheleza msingi mmoja wa khawarij ukiwa nao wewe uwe ni katika nini? Khawarij. Na kuna watu wakitajwa makhawarij husikia dhiki hivi, sijui kwa nini, mpaka alafu wamkusudia nani? Wewe ukiona wewe atajwa mambo, wewe umo, jiepushe nayo. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, hii ni kufru mutlaqan. Ndio kaona viongozi wote duniani kwao nani? Makafiri. Na hii haijatosheleza, hao wana tasalsul katika takfiri ya ajabu sana. Ngoja nikueleze. Kama kuna nchi ya Kiislamu na kiongozi ni Muislamu, kwa mfano, watasema pale ndani kuna benki ya Kiislamu. Ile benki ya Kiislamu isingekuwa pale kama hakutoa ruhusa nani? Kiongozi. Na yule kiongozi hakutoa ruhusa isipokuwa yeye waona kuwa benki na riba nini? Ni halali. Umeona? Na mtu anayehalalisha haramu ambayo Allah amesema haramu, huyu anaingia kwenye nini? Kufuru. Kwa hivyo kiongozi yule nani? Kafiri. Na yoyote anayeungana na yeye katika wale askari na nani, wote pia nani? Kufar. Na mpaka wakafikia kama Abu Muhammad al-Maqdisi, hadha al-Khariji al-Haruri al-Jahil, huyu akasema mpaka wale ambao wanaotandika katika mahoteli, wale wafanyikazi wa kutandika mahoteli na kusafisha pia ni kufar, kuanzia juu mpaka chini, wote makafiri. Na huyu ndio alikuja akasema kuwa daula ya mamlaka ni daula kafira, wala astathni Makkah wal Madina, zote mpaka Makka na Madina pia ni dualul kufr, Ni biladul kufr. Sasa huyu akiulizwa kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya fathu Makkah, bimaana haitageuka Makka kuwa biladul kufr baada ya fathu Makka mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana hakuna hijra ya kutoka wapi? Makka. Ukisema Makka sasa hivi imekuwa ni biladul kufr, bimaana watu wa Makka wafaa wafanye nini? Fanye hijra, waondoke nchi ya kafiri, sio? Sasa wewe fatwa yako tukusikilize ya khariji au ya Mtume sallam ambaye asema la hijrata ba'da al-fath? Na Mtume sallam asema innal imana la ya'ziru ila al-madinati, imani yarudi Madina kama vile nyoka anavyorudi katika tundu yake. Kuwa imani itabakia Madina mpaka wakati wa Dajjal, hataweza kuingia Maka na Madina. Sasa Dajjal ambaye wafuasi wake wengi watakuwa khawarij kama alivyosema Mtume sallam, hata yakhruja akhiruhum ma'a ad-Dajjal. Nyi muona na ghulu walionayo hawa wafuasi wa Dajjal mwisho, na ghulu waliokuwa nayo. Maneno ya Mtume sallam yako wazi, hata yakhruja akhiruhum ma'a ad-Dajjal. Sasa mwalimu wenu Dajjal pia yuwajua kuwa Makka na Madina ni nchi za Kiislamu na hataweza kuingia. Nyinyi wanafunzi hamsomi vizuri kwa walimu wenu, msikilizeni mwalimu wenu Dajjal mwenyewe yuwajua kuwa hawezi kuingia Makka wala Madina. Lakini Khawarijul Asr mpaka Makka na Madina wasema ni dual al-kufr, wal billah. Kwa hivyo hao wahalalisha damu za Waislamu, na ndio nyinyi mtaona kuwa Daesh hawaendi Israeli hata siku moja, wasema wale tuwasubiri wasilimu, lakini waelekea wapi? Yaman, Saudia, wapi na mahali popote. Marafidha Yaman wakiondolewa na Ahli Sunna, wanaofuata ni wao, wao ndio wanaingia. Nyi mwatumwa na Wairani jamani, hii mbona yatatiza hivi? Na kuna vijana maskini a'ma albasar walbasira hawafahamu, wao wankete tu wakisapoti tu, kama ambaye ni boxing sijui kama nini, ni mipira, waona ni mchezo tu. Lakini hatuwaoni jirani zao Mayahudi, wako mbali, wako mbali na Iraq kweli. Iraq na daulati al-Yahud ziko mbali, si mbali sana. Ikiwa waweza kufika Saudia, Madina wakalipua karibu na Masjid an-Nabawi, kwa nini hawaendi Tel Aviv ikiwa wao ni wakweli? Waelekee kwa Mayahudi, watuonyeshe kuwa sisi tuko dhidi ya Mayahudi. La sivyo bado tuna maswali mingi katika vichwa vyetu kuwa hawa kweli wako kwa ajili ya Uislamu ama wamewekwa. Hilo mtakuja kulijua. Wasema Waarabu, sata'lamu idha njala alghubaru ahisanun tahtahu am himarun. Lile vumbi likishatulia usishindane na mwenzako, yule ni punda, farasi. Tulia, vumbi likishatua utakuja kujua walioko chini pale ni farasi ama ni punda, alafu ndio utasema. Kama vile walivyojulikana ndugu zao kabla yao, ilikuwa watu wakipiga fujo, kumbe watu wameungana na Wairani, wafanya kazi na Mashia sawa sawa, kina Al-Qaida na wengineo. Walakinna akthara an-nasi fi nawm la ya'lamun. فقد ذكرنا أن أكثر الفقهاء لم يحكموا بكفرهم مع استحلالهم دماء المسلمين وأموالهم وفعلهم ذلك متقربين به إلى الله تعالى. Wengi katika wanawavyuoni hawakuwahukumu Khawarij kuwa ni makafiri, pamoja na kuwa wao wamehalalisha damu za watu na mali zao, na vitendo vyao hivi wavifanya wakijikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanye kitendo chake kile anachokifanya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kumuua Muislamu, kile kitendo anachokifanya aona yeye wajikaribisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano wa Rafidha, Rafidhatul Yaman, wao wameingia katika vile vita wakidanganywa kuwa wakifa waenda wapi? Peponi. Ndio pale wale wakubwa wao wakiambiwa fulani ankufa, sema nini? Fil janna yakul tufah, yuko peponi wala tufah. Lakini akiuawa mtoto wake yeye yuashtuka, yuamka, piga fujo. Watoto wa wengine mwawatia katika nini? Tasujjuhum fil hurub Allati la ta'ilata tahta wala hazina faida zozote, vita havina faida yoyote, mwaingiza vijana waingia katika balaa hizo. Ila an qal, mpaka kafikia kusema Ibn Qudama, وقد عرف من مذهب الخوارج تكفير كثير من الصحابة, yajulikana katika madhhabu ya Khawarij kuwakufurisha wengi katika masahaba, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, wastihlalu dimaihim wa amwalihim, na kuhalalisha damu zao na mali zao, واعتقادهم التقرب بقتلهم إلى ربهم, bali waitakidi kule kuua kwao Waislamu kuwa wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a hadha lam yahkum alfuqaha bikufrihim litawilihim, pamoja na haya wanaovioni wa fiqh hawakuwahukumia kuwa ni makafiri kwa sababu wana ta'wil, wana shubuhat zinazowasumbua. Wakadhalika yukharraju fi kulli muharramin ustuhilla bitawilin mithlu hadha, katika jambo lolote ambalo ni haramu mtu akalihalalisha kama mfano wa hivi kwa shubha aliyokuwa nayo, haitwi kuwa nani ni kafiri. Wa fi fatawa Sheikh al-Islam rahimahullah qala wa bid'atu al-khawarij inma hiya min su'i fahmihim lilquran, bid'a ya khawarij imetokamana na fahamu mbaya waliokuwa nayo ya Qur'an. Lam yaqsidu muaradhatahu, hawakukusudia wao kuipinga Qur'ani, hawakukusudia hilo. Lakin fahimu minhu ma lam yadulla alayhi, fahamu yao wakafahamu ile amfahamu ambayo sio inayokusudiwa katika ile aya. Fadhannu annahu yujibu takfira arbab adh-dhunub, wakadhania zile aya ama ahadithi wanazotumia za kusudia kuwakufurisha watu wenye madhambi. Na akasema tena, fa innal khawarij khalafu as-sunnata allati amara al-Qur'an bittiba'iha, Khawarij wamekhalifu njia ambayo Qur'ani imeamrisha kuifuata. Wakaffaru almu'minina alladhina amara alquran bimuwalatihim, wakawakufurisha waumini ambao Qur'ani imeamrisha kuwapenda na kuwaweka karibu. Wasaru yatatabba'una almutashabiha min alquran, wakawa wafuata mutashabih katika Qur'an. Na kuna kitabu kizuri Almuhkam walmutashabih fil jihadi والتكفير, kitu kama hilo jina, Sheikh Bazmul Muhammad Umar Bazmul hafidhahullah amekusanya katika hii kitabu shubuhat za Khawarij katika ayat ambazo wazitumia wao kuhalalisha yale wanayoyafanya. Kwa hivyo anayetaka aweza kupitia hicho kitabu, ni kizuri. Fayataawalunahu ala ghairi ta'wilihi, waja kwenye Qur'an wa tafsiri ambayo si yake, min ghairi ma'rifatin minhum bima'nahu, bila ya kufahamu maana yake kutoka kwao, wala rusukhin fil ilmi, wala hawakukita mizizi katika ilmu ili wafahamu, wala ittiba'in lisunna, wala kufuata sunna, wala muraja'atin li jama'ati almuslimin, wala hawarejei kwa jamaa ya Waislamu alladhina yafhamuna alquran, wale wanaofahamu Quran. Tizama Khawarij wakati wa masahaba walitoka nje ya taa ya Ali bin Abi Talib kwa sababu ufahamu wao wa Quran hawakufahamu kama walivyofahamu nani? Masahaba. Sasa nyinyi mtajua zaidi Qur'an na tafsiri yake kuliko masahaba ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yoyote katika masahaba hata mmoja ambaye alikuwa katika safu ya nani? Ya Khawarij. Kama vile leo hakuna mwana wa chuoni hata mmoja ambaye yuko pamoja na Khawarij wa asri hii. Na ili chukua na wao mashallah, eti wakupa listi, ukiona hiyo listi maulama wao ati Osama bin Laden pia katika maulama, si vituko hivi? Wengine ukasirika wakitajua hivi, alikuwa lini katika maulama? Aitwa na Sheikh fulan kina Ayman al-Zawahiri sijui nani. Wewe daktari wa majeraha, soketi kule ukapasua watu moyo, wewe ingia ujifanya alama, ndio ukaona fatwa za ajabu ajabu, waambie wewe muue mamako na babako. Saudia Ramadhani iliyopita vijana wakamua mama yao mzazi aliyewazaa, wakamua, na nyote mwajua haya, habari zilienea kila mahali. Fatwa ya Abu Muhammad al-Maqdisi ashatoa fatwa ya juzu. Kwa dalili gani? La tajidu qauman yu'minuna billahi wa yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum. Wana shuba wanavyoileta, Sasa kwani pale mvitani na baba yake na mamake nkafiri? Halafu tuseme makafiri, huyo mama yajuzu hata kwenye vita kumuua na mwanamke? Haya yote yako wapi? Fiqhi gani hii ya ajabu? Na watu wakamuua mama yao mzazi. Na hivi ndivyo wanavyopelekea fikra ya kikhawarij, hawajali. Bali wale vijana na hakika wao waona wenda peponi kwa kumuua mama yao. Hivi ndivyo wanavyoona, sababu wasingefanya isipokuwa yataqarrabuna bihadha alfi'li ila Allah ta'ala. Na wengi katika wazazi leo wallahi hawajui njia za watoto wao wanazopitia. Na mimi hili mmelilahidh sana, hao watoto mnaowaona katika mashule haya mingi yetu wanasoma, wengi sana wana itikadi za kikhawarij, wengi sana. Na watoto wanaosoma vyuo vikuu, universities, wengi sana fikra zao za kikhawarij, wengi sana. Kwa nini? Maswali yao wanapokuuliza maswali utayakuta yameketi wana shubuhat za nini? Za kikhawarij. Kuna haja ya watu kufundishwa njia hizi mbovu ili vijana wetu wajiepushe na fikra kama hizi. Na wewe ukizungumza haya moja kwa moja kidole kitanyoshwa, wewe wapinga jihadi. Wewe kama wajua jihadi, hebu simama upigane uone nani ajua jihadi. Ngumi hujui kutupa, ukiambiwa ukimbie hapa mpaka stadium pale, huwezi wewe kwenda mbio mpaka majengo pale. Kabla ya kuzungumza mwanzo hilo jambo, huwezi kabisa kufanya lolote. Pengine mwizi akitokea utampiga na mto wewe. Chukue mto umpige nao, unampiga lakini akuanguka na nini? Na mto. Haya wewe, wallahu musta'an. Na haya kila siku tuwarejelea kwa wale wenye akili watafahamu. Mtu ambaye hataki kufahamu abakie kule kule na anyoshe vidole aseme nyinyi mlipona Mayahudi, kama yule mmoja sasa, nyinyi mlipona Mayahudi, nyinyi wako wapi Mayahudi watulipa? Mwajua wanaolipwa na Mayahudi, jamaa zenu hao. Mimi naweza kusema kuwa wao wakubwa wao pengine watumiwa, wale wa chini hawajui. Hebu tuulizane swali na malizi hapa, naona siwezi kumaliza sababu muda songa sana. Nchi gani ya Kiislamu yatengeza silaha ulimwenguni kisha yawauzia mujahidina wanaojiita mujahidina? Hakuna. Nchi zinazotengeza silaha nyingi ni za nani? Kufaru. Hizi silaha huwa mwazitoa wapi? Wasema tupigana nao tukichukua ndio za silaha. Mpaka lini mwatumia hizo? Kwa miaka mingapi tuwape zile risasi zitaisha? Haziishi. Hii ni biashara, give and take. Kwa hivyo ni uchukue na ufanye mambo na kuharibu sura ya Uislamu. Wallahu almusta'an. Qala ila an qala wa idha kana almuslimu mutaawilan fi alqital au at-takfir lam yukaffar bidhalika. Ikiwa muislamu ni mutaawil na ta'wil katika ile takfira anayoifanya kama khawarij, hakufurishwi, bali yabakia kuwa yule nani ni muislamu. Kilichomfanya wakufurishe waislamu ni kuwa hajui yeye kuwa hiki anachokiitakidi ni makosa. Ndivyo alivyoelezewa kuwa hii aya maana yake huyu mtu ni kafiri. Wallahu musta'an. Ila an qala وقد اختلف العلماء في خطاب الله ورسوله هل يثبت حكمه في حق العبيد قبل البلاغ على ثلاثة أقوال في مذهب أحمد وغيره، والصحيح ما دل عليه القرآن في قوله تعالى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، وقوله رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Hapa azungumzia hukumu ya yule mwenye kufanya jambo la kufur. Je, ni mpaka hujja imfikie au la? Akazungumza kuwa qaul sahih ni kuwa mpaka hujja imfikie. Wa fi sahihain an nabi sallallahu alayhi wasallam qala ma ahadun ahabbu ilayhi al'udhr min Allah min ajli dhalika arsala ar-rusula mubashirin wa mundhirin. Allah hataki usimame kesho una udhuru mbele yake, ndio maana akatuma nini? Mitume. Sababu hataki kesho uje wewe useme kuwa ya Rabbi mimi sikufikiwa. Akatumiliza mitume, usiwe na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhasil hapa, walhasil nitakuja kuizungumzia inshallah darasa ijayo, sababu kuna mambo mingi hapa Nataka kuyagusagusa inshallah. Hii maudhu yawagusa sana Khawarij. Sana sana. Khawarij wao jambo la kufurisha ni kama kunywa maji mara moja. Yaani yeye kukuita wewe mnafiki ama kafir, hakuna watu ambao ni sahali kwa wao kama Khawarij. Lau kama wangelikuwa wajua natija na hasara ya yale wanayosema, wengi wao wangejiepusha na mambo kama haya. Kwa hivyo yahitaji watu waelimishwe, na vijana sana waelimishwe, na wazazi watizame watoto wao zile njia wanazozifuata. Yuwasoma kwa nani, darasa zake hudhuria wapi. Isiwe ghafla wamkuta mwanawe hayuko tena, yuwapi hajulikani tena, yuwapi yuwapi, mwisho yaje kupiga simu kwamba mimi niko mahali fulani hivi, mimi pia katika wao. Kisha ndio pale mzazi waanza kujuta, wakati ambapo kuanzia mwanzo alizembea. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.